Mambo matano kabla ya matano, kwa sababu kuna wakati yatapotea haya matano, yakija yale mengine matano utakuwa huna fursa tena ya kufanya. Ukiwa kijana, tumia ujana wako katika taa ya Allah. Hata uzee ukiondoka, umekubakisha katika fi dhillin yauma la dhilla illa dhillu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha maridha alabdu au safar kutiba lahu mithla ma kana ya'malu muqiman sahiha. Mmoja wenu akaugua au akasafiri, bado yeye uko kitandani anaugua, lakini anaandikiwa wema alokuwa akifanya nini, akiufanya. Madamu alikuwa na tabia kufanya wema wakati ni mzima, basi hata akiugua thawabu zitakuwa zinafanya nini, zinaendelea kuandikwa, kwa sababu nia yake ni mwenye kufanya wema. Ameingia kwenye safari, ameshindwa kufanya ibada alizokuwa akizifanya nyumbani, bado ataandikiwa kama anazifanya, kwa sababu alikuwa akiishi kwa wema. Haya ndiyo maisha yanatokana kwa kila muumini ajitahidi nayo na afanye bidii katika maisha, kila mara kujiuliza, je, mimi ni mwema? Kila mmoja wetu akiondoka hapa leo achague kwamba kuanzia leo kongamano lilibeba mambo mawili, inna Allaha ya'muru bil adli. Sasa iwe ndiyo zawadi ya kongamano la mwaka huu, beba hivi vitu viwili: kuwa mwadilifu kama ulivyofundishwa uadilifu ni nini, na kuwa mwema kama tunavyozungumzia wema ni kitu gani, kwa sababu hatopata wema isipokuwa yule aliyeufanya nini wema. Na nukta ya mwisho, yawezekana ukawa wewe mwema, lakini unaowafanyia wema hawatambui wema wako, au si kweli? Jamii zetu waweza kuwa mzuri wewe kwa jamii yako, lakini wale unaowafanyia uzuri wao hawaoni. Kila ukifanya uzuri wanaregesha ubaya. Wallahi, usirudi nyuma, kwa sababu kila mtu anaishi vile alivyo, kila mtu anaishi na tabia yake. Kwa hivyo usiseme hawa hawatambui bwana. Wewe huwafanyii hawa. Alokwambia fanya wema ni nani? Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Allah ndiye aliyokuambia fanya wema, usirudi nyuma, usibadilishe tabia yako kwa tabia ya mtu mwingine. Wewe fanya kama ulivyo wewe. Kuna bwana mmoja kule.